Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachochangia ndoa nyingi kuvunjika na watoto kutelekezwa ni kuongezeka kwa wimbi kubwa la kina baba kubambikiziwa watoto ambao sio wao. Hii tu si inawanyima watoto kulelewa na baba ambao sio wa kibaiolojia, bali hata wakina baba kulelea mizigo ambayo sio yao. Na kwa mujibu wa mkemia mkuu wa serikali, asilimia 49 ya watoto walioenda kupima sio wa kwao.
Swali, swali, swali.
Je, serikali kwa nini isiweke mtoto anapoenda kliniki, anapoanza kliniki apimwe DNA ili kuondoa sintofahamu hizi?
Ehe.
Naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Goodluck Mlinga, mbunge wa Ulanga, kama ifuatavyo, na nianze kwa kutoa ufafanuzi kama ufuatavyo. Watoto wengi ambao wamezaliwa ni wa baba husika. Hiyo asilimia 49 ambayo anayesema ni kwa wale ambao walikuwa wanahisi kwamba watoto si wao. Kwa hiyo hili ni kundi maalumu na si uhalisia kwamba asilimia 49 ya watoto wote Tanzania si wa baba husika. Naomba nitoe ufafanuzi kwa waheshimiwa wabunge ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo watoto wengi ni wa baba husika, lakini ile kwa wale wachache ambao wanahisi ndio hicho percentage ambayo iko. Kwa hiyo ni tayari ni kundi ambalo lilikuwa lina mashaka. Kwa hiyo na mimi niendelee kuwasisitiza tu kina baba, tuendelee kutimiza majukumu yetu ya kimsingi ya kuhakikisha kwamba tunawalea watoto kwa mujibu wa haki na stahiki ambazo.